Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bado tuko katika kuendelea kumweleza Sayyidatuna Safia bintu Huyai ambaye ni mwanamke mwema, mwanamke mzuri, mwanamke aliyompenda Mtume na Mtume akampenda yeye. Ni mwanamke ambaye Mtume alimpa cheti na certificate na shahada akisema wallahi innaha la sadiqa, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika ya Safia ni mkweli. Mtume akatulia nguvu kwa innaha tena la sadiqa, kwa sababu alionyesha ile mahaba yake kwa Mtume. Alipoona Mtume ni mgonjwa, akamwambia natamani haya maradhi yako yanipate mimi, wewe upate salama. Wale wake za Mtume wako hapa, akaanza kukunyuana na kushiriana kama kufanya stizai. Mtume akawaona akamwambia madhmidhna, sukutukueni, yani msukutue. Wale wanawake wenyewe washangaa, kwa nini Mtume? Akamwambia wale ambao kama mlikuwa mkingonyomezana, yani mkishiriana kwa macho, wallahi inna la sadiqa. Amesema haya na ilhali Safia ni mkweli. Inna la sadiqa yatoka kwa Mwenyezi Mungu, imekwenda kwa Mtume, ikaja kwa Mtume kwa Sayyidatuna Safia. Maana Mtume mantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha. Sayyidatuna Safia sema Mtume alikuwa ameketi tikafu katika kumi hili la mwisho la Ramadhani, nikaenda kumwangalia usiku kumzuru Mtume, tukazungumza na Mtume, kisha basi nikasimama nataka kurudi zangu nyumbani. Mtume akanishindikiza akanipeleka mpaka nyumbani, na nyumbani kwake Sayyidatuna Safia alikuwa ni nyumba ya Usama bin Zaid. Sasa akapita watu wawili katika Ansar, walipomwona Mtume swalla salam na Mtume yuenda na Safia, wale watu wawili walifanya haraka kwenda. Mtume akamwambia ala rislikuma inna Safia bintu Huyay, yani yule upole wenu huu ni Safia bintu Huyay bwana. Faqala subhanallah Rasulullah, yani utakatifu wa makosa mmoja Rasulullah. Maana Mtume wale wanawake pona wale wanaume wawili Ansari walipomwona Mtume amefuatana na Safia, katika mawazo yao wakaona labda Mtume azungumza mwanamke ama mtongoza mwanamke, yani azungumza na mwanamke ambaye kwamba sofa. Basi Mtume akamwambia ni Safia bwana, akaondosha ile shaka lao na ile shaka yao. Kisha Mtume akasema inna shaytana yajri min al-insani majra dam, inna shaytana yajri min al-insani majra dam, au katika riwaya nyingine inna shaytana yajri min ibni adama majra dam. Akaambia hakika shetani hupita kwa binadamu mapitio ya damu. Shetani hupita kwa binadamu mapito, maana shetani mzunguka binadamu mwili mzima. Wa ini khashitu, na mimi nimeogopea akhdhifa fi qulubi mashara, asitupe shetani katika nyoyo zenu shara. Maana Mtume alikuwa shafahamu hawatu washamwazia mabaya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sayyidatuna Safia alikuwa akifanya bidii sana katika kumtii Mwenyezi Mungu ili apatilize ule umri wake aliotupa katika sokuwa Uislamu, yani afanya mema kwa sababu kupatiliza umri aliotupa, japo haandiki madhambi, kwa sababu ukisilimu Uislamu hufuta madhambi yako yote. Sayyidatuna Safia alijuta, aliona fadhali kama alisilimu mwanzo Mtume alipopata utumi, ili apate toa nyingi na thawabu nyingi, tena awe katika ujirani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndio ikabidi yeye hai moja ladha ila naye humtii Mwenyezi Mungu kila wakati, kwa sana karibu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani Sayyidatuna Safia kwa karibu ya Mtume, akawa anajifundisha kwa Mtume yenye kumnufaisha katika dini yake na dunia yake. Alikuwa akinwa matumbuko na maji yanayotoka safi kutoka kwa Mtume, akichukua tabia za Mtume, upole wa Mtume, rahma ya Mtume, sikitiko ya Mtume, maoni ya Mtume, elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akawa akihifadhi sana, akihifadhi Qur'ani na akichukua suna za Mtume akiwapa wale wanawake, akifuata aya Mwenyezi Mungu anasema wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira, yani enyi wanawake mtajeni Mwenyezi Mungu yanayosomwa katika majumba yenu, yani katika majumba yenu msome Qur'ani.
Nimsome hadithi, mweke darsa, inna Allah kana latifan khabira. Mtume asema nyumba ambayo anaotaja Mwenyezi Mungu na nyumba asiotajwa Mwenyezi Mungu ni mathalul hayy wal mayit, ni mfano aliyokufa na aliyokuwa hai. Nyumba akitaja Mwenyezi Mungu iko hai, na nyumba akitaja Mwenyezi Mungu huwa nini? Imekufa. Na asema na nyumba anayotaja Mwenyezi Mungu huwa ni nyumba iliyoamirika, lakini nyumba asiyotaja Mwenyezi Mungu ni nyumba gofu. Utakujua gofu ile nyumba watu haswali, hawasomi Qur'ani, ile ndio inaitwa nyumba gofu. Maana hakuna na nyumba ya gofu wajua tena nyumba gofu. Mashetani wako hapo, majini, nyoka, wadudu wote, kwa sababu hataji Mwenyezi Mungu. Na ile nyumba ambayo kama inasoma Qur'ani, khairi zake ni nyingi, shari zake ni kidogo. Na ile nyumba isiyosoma Qur'ani, shari zake nyingi, khairi zake ni kidogo. Kwa hivyo Sayyidat Safia akawa yuko na Mtume, karibu na Mtume, akichukua kujifundisha mambo yenye kunufaisha dini yake na dunia yake, na huku akiangalia tabia za Mtume akizifuata. Siku zimekwenda haraka na Sayyidat Safia aishi na Mtume katika pepo ya dunia ambako amezungukwa na imani kila pambizoni mwake. Basi ikaendea siku za kwenda, muda Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafa. Alipokufa Sayyidat Safia alihuzunika sana, ilikurubia moyo wake upasuke, lakini akajisubirisha na akataraji thawabu ili apate thawabu na ujira wenye kusubiri. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu apenda wenye kufanya uzuri. Sayyidat Safia alipokufa Mtume akawa vile vile na ibada zake, inuka usiku, hufunga, hufanya ibada, funga saumu, hufanya ibada. Na Sayyidina Bakar alikuwa akijua cheo chake na utukufu wake ambao ulikuwa juu kabisa ulioangatika. Alipokufa Sayyidina Bakar akasha Sayyidina Umar, Sayyidina Umar pia akijua ubora wake na utukufu wake uliokuwa juu. Haya ndiyo yale masimamo yake ya Sayyidatina Safia kwa upole na kupenda kheri, moyo wake ukipenda kheri kwa kila mtu, kila mtu akimpendelea mazuri na kheri. Yasemekana kuna kijakazi chake Safia, kijakazi wa kike, alimwendea Sayyidina Umar akamwambia, akamtilia fitna, fikiria kijakazi. Akamwambia Sayyidina Umar, huyu Safia aipenda Jumamosi na huwaunga Mayahudi, yani huwaunga makafiri na aipenda Jumamosi, lakini Jumamosi si kwa Mayahudi na huwaunga. Sayyidina Umar apata salamu hizo, akamtuma mtu akamwambia, hebu nendeni kamuulizeni, mbona aipenda Jumamosi atakayependa siku ya Juma, na mbona waunga Mayahudi na ni makafiri? Sayyidat Safia akamwambia, ama ile Jumamosi mimi sikuipenda tena toka Mwenyezi Mungu alipobadilishia. Mimi sipendi Jumamosi, amenisingizia. Zamani kwa ni Mkristo, ni Myahudi, nilikuwa naipenda, kisa ni Muislamu. Na ama Mayahudi ni jamaa zangu, utafanyaje? Nasema no, majamaa zangu, mami zangu wanapenda. Kwa hiyo mimi nawaunga. As Sayyidat Safia akamwambia yule kijakazi, ma hamalaki ala masanati, ilikuwaje ukaenda ukatilia fitna, mambo gani uliomfanyia haya? Akamba ni shetani tu huyo, ati shetani tu ndo akakuta fitna, ati shetani. Angalia Sayyidatuna Safia, mtu kama amemtia fitna na kijakazi chake, ilikuwa anaweza kumshukulia hatua, akamtandika, akamchapa, akamfunga, akamtia adabu. Lakini alipata mamba matumbuko ya tabia za Mtume, alimwambia fadhhabi fa anti hurra, yani akamwacha huri, akamwambia nenda zako. Baada ya kumtia fitna, ambaye nenda zako, muungwana si mtumwa tena. Yani ndani ya fitna bonge mtia kamba. Mwangalia Sayyidatuna Aisha tu ule alofanya siri, alifanya nini Sayyidatuna Aisha? Alimwambia mtoto ndugu yake, nenda kamuuze kwa ule Mwarabu mkorofi apate tabu kule, kisha unune mtu mwingine mwache huru. Lakini huyu alikuwa na alipata mamba matumbuko Sayyid Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Safia wakati wa Sayyidina Uthman alikuwa mwenye murua na utukufu. Siku moja alitoka baada ya kuuliwa Sayyidina Uthman. Siku ile alipouliwa Sayyidina Uthman, Sayyidatuna Safia alitoka amepanda ule mbagaa. Mbagaa ni mnyama ambaye baina ya farasi na punda, huyu yuko katikati. Yaani ni mwana haramu wa farasi na punda. Mamake ni farasi, babake ni punda. Yaani amechukua za punda, babake ni punda. Sasa mpanda mbagaa na kuna mwacha huru wake amemshika kamba. Yaani akawa huyu Sayyidatuna Safia kwa shujaa akaenda kwa Sayyidina Uthmani na huku akiwaondosha watu. Akiwaziwia wale waliomringiza, akiwaziwia ndani, Maana kuna watu waliingia kwa Sathmani wakamziwiza chakula na kunwa na akamua vibaya sana. Basi akawatetea, kumtetea Sathmani siuliwe, akawaziwia wale watu na akawapiga watu haswa kwa ule mbaga wake katika uso wake. Na wao hawamjui kama ni Ummul Muminina. Akamwambia, akawakataza, kisha akasema fadhali rudisha nyumbani wasiakanfedhee. Maana kuna sasa kama mambo fedhea, akarudi nyumbani kwake na ikazunguka bena Sathmani na yeye ikapita kama mawasiliano fulani, na huku akiangalia njia gani atakuwa na Sathmani, lakini hakupata. Maana akasema Sathmani unajua alikatazwa chakula, maji, tena alikuwa amefunga maskini huyo Sathmani, na Mtume kwa shampa bishara, alimwambia wewe utafunga duniani utafuturu akhira. Sathmani basi nitaka maji ya kufungua mwadhini, wale wakakataa kumpa maji. Sathmani akafana njaa, afikiria njaa, na wakamuua wakamchinja. Na ikaonyesha msimamo wa Sayyidatuna Safia kwa kuwa hakubali kwa kuwa wale watu walimdhulumu Sathmani. Sathmani aliuliwa, amedhulumiwa, na wale waliomdhiki wakamzuia chakula na maji. Akaona wajibu wake ende akamsaidie Dhunnurain. Sayyidatuna Safia aliishi miaka, yani zaidi ya miaka 40, lakini yote alikuwa akimtii Mwenyezi Mungu, akiswali, akifunga, akitoa sadaka, akisomesha ilmu, akifanya dawa. Na nyinyi wanawake tunataka mfanye mambo haya, mambo matano haya, Muswali, mfunge, mtoe sadaka, musome ilmu, musomeshe ilmu, muwalinganie watu katika dawa ya Mwenyezi Mungu. Ikawa amehudhuria katika zama za Khulafa Rashidina mwanzo mpaka mwisho, na akaishi katika ushindi wingi wa Kiislamu gharban na sharqa. Na yote aliona, aliambiwa na Mtume swalla salam, akayaona Mtume wa Islamu atashinda na watamakinika na ataipata mashariki na magharibi. Katika mwaka wa 50 wa Hijra, Sayyidatuna Safia ndiyo alikufa ili apate kumkuta Mola wake radhia tamardhia, baada ya kufa Mtume na Mtume uradhi naye. Mtume asema ayu mamrati matat wa zawjuha anha radhin dakhalatil janna, mwanamke yote mwenye kufa na mume wake uradhi naye ataingia peponi. Wewe ukifa na mume wako radhi na wewe utaingia peponi, na kinyume chake ukifa na mume wako ameasira za wewe utaingia motoni. Na mwanamke wote wa mamrati sara zawja talaka min ghairi mabas faharamun alayha rahatu janna, na mwanamke wote mwenye kuomba talaka kwa mume wake pasi na hatia yote, basi ni haramu harufu ya pepo, yani haipati harufu ya pepo. Kwa kwamba mume wako niache, una sababu, pengine umpata rafiki mwingine, umpata mtu mwenye senti, umeona mume wako kwa maskini, umeona mume wako hana pesa, hapa ni mume wako amekuwa mgonjwa, basi sema ngoja niache bwana, basi ni haramu ile harufu ya pepo. Kwa hiyo huyu ndio Sayyidatuna Safia, amekuwa ni mfano mzuri, amesilimu lakini ameshika dini, amesilimu amehifadhi Qur'ani, amesilimu amefanya mambo ya kheri, na mpaka hapa tumekoma, na inshallah taala kesho tutaingia katika Ramla bintu Abi Sufyan, maarufu anaitwa Ummu Habiba. Jina lake Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, naye tumwangalie namna gani mwanamke mtukufa ni katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia alikuwa katika wake wakuu. Make Mtume wake zake wote ni wakuu isipokuwa Sayyidatuna Aisha peke yake ndio alikuwa mwanamwali. Nani wala sio kasema kwa Mtume alikuwa apenda sana kuoa. Kama alikuwa apenda sana kuoa, angelikuwa huoa wasichana, huoa wanawake wadogo, huoa wanawali, lakini Mtume ilikuwa si hikma. Mtume kila wanawake alioa ilikuwa kuna malengo al-iqtisadia, as-siyasiya, al-ijtimaiya, ad-diniya. Yani ikiwa wanawake kwa sababu ya kisiasa, kwa sababu ya kidini, kwa sababu ya kihikma, kwa sababu ya kuwafundisha watu wao, kwa sababu ya kuwavuta wale watu wengine. Yani kule kuoa kwake Mtume kulikuwa kukileta natija, watu wakisilimu, watu wakijua dini, watu wakiwa na siasa, watu wakimpenda Mtume, watu wakibarikiwa na ile ilmu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio kaona wote hawakuzaa, alozaa Sayyidatuna Khadija na Mariatul Qibtiyya peke yake ndio alozaa, lakini wote hawakuwa na kizazi. Alozaa ni hawa watoto wake ni saba, Ambao kwamba wa arba'a min alinathi, wanne wanawake na mmoja na watatu ni wanaume. Kwa inshallah tumekoma hapa, tumwangalie naye Ramla bintu Abi Sufyan, Ummu Habiba naye atakuwa hali gani na msimamo wake, na Abu Sufyani babake ambaye anavyojulikana katika tarehe na alikuwa hali gani na aliolewa wapi na mahari aliotoa ni nani. Qala